Wachezaji wengi ya hebu kwa haraka haraka, kwa mfano Simba naona Shabalala, sijui anazungumza naye, na mara nyingi anapozungumza Shabalala huwa sijui anazungumza na Kapombe naye, mikataba yao unaona kama inaisha sawa.
Wengi. Okay. Ah, okay.
Ya kuna Yanga sasa, kuna Jobu, kuna Abuya, kuna Aucho, Mudathiri, Pacome, Maxi,
Okay. Yeah. Nini? Sasa Chama.
Chama, sababu Chama alisaini mkataba wa mwaka mmoja. Ya, na Simba vile vile kuna wachezaji wengi, nadhani hata Kamara mkataba wake unaisha. Yani wachezaji wengi mikataba ina. Tuna mfumo unaonishangaza kidogo wa kuwapa wachezaji mikataba ya miaka miwili.
Yeah. Kwa nini?
Ni mifupi. Unajua miaka miwili unajua ni mifupi sana, Suma. Ni miezi 24.
Kabisa.
Mimi napenda kuita miezi 24.
Miezi 24 unaanza kukaunti mmoja mpaka 24.
Ya. Kwa mfano Shabalala alisaini mkataba hii 25, alisaini kwa hiyo 23, 21, 19, 17, si miaka miwili miwili.
17, 15.
Kwa nini usimpe miaka minne?
Yeah.
Ya, au mitano? Sasa inakuwa hivi, klabu kwanza inahofia kushuka kiwango kwa mchezaji.
Okay.
Kwa hiyo nakupa mkataba mfupi ili nijilinde, ili mkataba wako uwe mfupi. Kama umeisha, kusiwe na mkataba mrefu ambao nitashindwa kuuvunja.
Okay. Okay.
Lakini nimegundua wana wachezaji wanapenda mikataba mifupi ili baada ya miezi 24 warudi tena mezani kuchukua noti.
Ah.
Lakini sasa mimi naona ni mzigo sana kwa klabu. Kwa mfano hao wa Yanga nilokuhesabia, ina maana Yanga kabla haijafanya usajili inahitaji kwanza ili renew contract.
Yeah. Maana karibu timu yote.
Yaani unahitaji kwanza ku renew contract ambazo ni pesa nyingi. Kwa hiyo kama miaka miwili iliyopita wachezaji walikuwa wamepewa miaka labda minne au mitatu, maanake Engineer Hersi angekuwa amepumzika sasa hivi.
Yeah.
Si wachezaji wako under contract, lakini kwanza una renew as well as Simba, Azam na timu nyingine ni miaka miwili tu.
Yes.
Hofu yao kubwa ni kwamba mchezaji anaweza akaisha au asiperform. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuvunja mkataba wa mwaka mmoja au kumvumilia miaka miwili aondoke.
Miwili.
Lakini kwa wachezaji vile vile kuna advantage na disadvantage. Nimekupa advantage ya kwamba ndani ya miaka miwili anarudi tena mezani anataka milioni 200 kama mdogo wangu Shabalala anataka milioni 200.
Miaka miwili. Kabisa.
Baada ya miezi 24 ambayo kwangu mimi naona ni michache sana, anarudi tena anataka hiyo.
Yeah, atarudi tena milioni 250.
Lakini wakati mwingine disadvantage inakuwa wapi? Kwa mfano ukiumia maana yake wanaweza wakakulilizi ndani ya muda mfupi bila kufanya compensation.
Okay.
Lakini kwa mfano ukiwa na mkataba wa miaka 4 umeumia katika msimu wako wa kwanza, wao kuuvunja watapata shida sana.
Okay.
Sijui nadhani umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa sababu sina mkataba mrefu.
Miaka 4 au 5.
Mimi na mkataba mrefu, kwa hiyo bado naweza kuendelea kupokea mishahara yangu, au wakiamua kuvunja, maana tutahesabiana kwa mujibu wa sheria zinavyosema hiyo mishahara miezi sijui nini, lakini namna ya kuvunja inakuwa ni ngumu.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo mkataba unakuwa umekulinda. Lakini kwa mkataba huu umecheza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili umeumia, wanasubiri tu miezi yako iishe, wakwambie
Wanakutema.
kila la heri, wakupe thank you.
Wakupe thank you. Simba sioni wakiposti chochote, na before kutangazwa kuwa dabi itakuwa tarehe 25 waliposti kuwa watapeleka timu uwanjani, waliomba kwenda kufanya mazoezi.
Unajua kinachohukumu Simba ni kuishindia ile mechi, lakini ile ya tarehe 15, lakini hawafanyi kosa lolote kutoposti sasa hivi, kwa sababu Simba ni mgeni kwenye hii mechi.
Yeah. Ah, okay.
Yaani Simba ana uwezo wa kwenda kuposti tarehe 25 yenyewe akaandika tu match day.
Ah, okay. Match day. Na nilimsikia babake Ally Kamwe akisema msemaji wa Simba, yani kwa nini anaiongelea mechi ambayo haimuhusu?
Exactly. Nadhani baba yake Ally Kamwe alikuwa sahihi alivyokuwa anamzungumzia Ahmed Ally. Mimi Simba sioni kama wanalazimika kuposti chochote kwa sababu kwa utaratibu tuliojiwekea miaka ya karibuni ni kwamba anayekuwa nyumbani ndio anaifanyia mechi promotion, ambaye Dar es Salaam Young Africans atakuwa yuko nyumbani.
Promotion.
Kwa hiyo Simba walivyokuwa hata wanaiposti ile, nadhani ilikuwa ni kutokana tu na mvutano ule wa wakati ule.
Situation ilivyokaa.
Lakini kwa sasa Simba mimi nachosubiri, nitashangaa wasipoposti siku ya mechi ile kuonyesha kwamba tuna mechi.
Kuwa mechi day.
Match day inakuwepo. Kwa mfano Yanga sio wataposti kesho. Hata Simba sijui wataposti kwa sababu kuna mechi za ligi zinaendelea.
Wana Yanga na Prison.
Yanga sijui na Prison wataposti match day.
Yeah.
Simba nao wasipoposti siku ya mechi ndio nitawashangaa, lakini kwa sasa hivi wanaruhusiwa kukaa kimya.
Ana Dodoma Jiji pia tutawashangaa.